Kusikia hiyo siri? Toboa yote.
Atajua, atajua, atajua,
Toboa. Watajua. Watajua. Tunataka kujua. Mnataka kujua?
atajua, atajua.
Mnataka kujua? Haya, toa hiyo siri. Toa yote kabisa. Toa yote. Toa. Unaona ukiombea mtu uone machozi inatoka na hujamchapa. It's the one way of demons coming out. Do you see? Toboa hiyo siri. Mnafanya kazi aje? Mnafanya kazi zenyu aje? Mnazifanyaga aje?
Hawezi, hawezi, hawezi,
Mnazifanya aje? Mnazifanyaje? Mnazifanyaga aje?
hawezi,
Hawezi? Hawezi nini? Hawezi nini?
hawezi.
Naweka damu ya Yesu kwa hiyo ulimi. Naweka damu ya Yesu. Naweka damu ya mwana kondoo wa Mungu kwa hiyo ulimi na kwa akili zake. Vile mlifunga roho yake, sasa hamna uwezo kuweka siri. Every covenant, I break every covenant. I break every covenant. Ninawaweka huru sasa katika jina la Yesu Kristo. Inaweka huru sasa. Umateka wako umefika mwisho. Umateka wako umefika mwisho. Yes, in the name of Jesus. Kazi ya mikono yako nimeifungua. Kazi ya mikono yako nimeikomboa katika jina la Yesu. Hiyo maisha ya gerezani nimeifikisha mwisho. Nimefungua maisha yako, nimekomboa roho yako, nimeweka maisha mapya. Maandiko yanasema hakuna asemaye rudisha, lakini sasa mimi nasema urudishiwe maisha yako iliyopotea. Urudishiwe kazi ya mikono yako. Urudishiwe mapato yako sasa. Pokea neema mpya. Pokea kibali. Pokea maisha marefu. Usingizi wako wa usiku nimeuregesha. Amani yako nimeiregesha. New life. Mizigo mizito nimekuondolea. Nimetamka baraka in Jesus name. How do you feel now? Unasikiaje sasa?
Sikia, nilikuwa nimechoka. Sikia kama mtu alikuwa amebeba penye unafumua ukiwa umepumzika mahali.
Kwa hivyo umepumzika sasa. Mpatie Yesu makofi mazuri. Anasikia kama mtu alikuwa amebeba mzigo mzito, sasa anasikia kupumua. Umetoa sadaka leo ngapi? Haya. Kwa nini hukutoa saa zile nilitisha?
Beba sikuwa zangu. Sasa penye nimekuja nikaona wacha nilikuwa
Ngoja kwanza, ni za nani?
nimepewa niweke za bill ya maji.
Bili ya nini? Na mzee?
Kwa plot.
Haya.
Sasa penye nilikuwa nakuja huku kwa church, siku hata na fare. Nikazichukua kidogo nipate fare. Nikisema nikienda nitaenda tu nitafute nitapata zingine. Sasa penye nimekuja nilikuwa na mawazo mawili, nikaona hapana, sifai kutoka hivyo sababu niko nazo hata kama sio zangu, acha nichukue kama ni zangu nitoe sadaka na nipate fare kurudi kwa nyumba tena.
Ukarisk. Ni ngapi hizo zimechukua?
Nimeshika 50.
Sawa, ni nyingi sana leta. Yaani unaona aibu kutoa hiyo. Si unaona ni mtu mkubwa. Si unaona ni mtu mkubwa. Anasikia uchungu kutoa 50. Anasikia uchungu kwa sababu hiyo si standard yake. Ndio unaona ana sasa hii ndio ulikata.
Nimekata kwa zile nilikuwa nimebeba.
Ulibeba ngapi?
Nilikuwa nimebeba 200. Nimetafuta change hapa tu niweze kupata nitoe 50.
Kwenda leta hizo zote. Kwenda leta zote. Leta zote. Nataka kuonyesha how people are risking wakitaka kutafuta Mungu. Wewe ambaye uko na pesa usikose kutumikia Mungu. People are risking. Ni za kulipa maji ama stima? My God. Akachukua sehemu ndio akuje atumikie Mungu. Apate fare na apate ya sadaka. Na wewe una zako na unakataa kutolea Mungu. Remember this, empty you came, empty you go. All the days of your life, what you have, use it to glorify God. So ulichomoa 200.
200.
Utoe?
Nitoe 50, nipate fare ya 30. Sasa nijue nikirudi nitaenda kutafutia hizi zingine zirudi venye zilikuwa, niweke mahali zilikuwa.
My God. Oh. Na unaumia kwa roho yako.
Sana.
Sivyo ulikuwa unataka
Sio kwa nataka kama naweza kuja, nimekuja kwa nyumba ya Mungu alafu nikatae kutoa sadaka. Sasa nikaona ni vizuri wacha nisikuje nazo.
ndio uzitoe. Sasa hiyo kifungo nimekutoa, nimekunyang'anya zote. Sasa ukirudi nyumbani Sasa uitane kwa Mungu vizuri. Wewe ulikuwa unataka kutoa 50, sasa hutatoa 50. Eh? Nimekunyang'anya.
Amen.
Unafurahi, utanipenda ama unanichukia tu bado?
Nitaendelea na kukupenda.
Unaamini Mungu ni wa miujiza? Nimekuhubiria nikwambia Mungu wangu ni mkubwa.
Eh.
Na hakuna Mungu anaweza kushindwa.
Mm.
Mungu wangu hawezi kushindwa. Na hakuna Mungu mwingine kama Mungu wangu.
Eh.
You believe that? You believe that?
Mm.
100%.
Mm.
Enda weke pale, useme shida zangu zote nimeweka na sitakopa. Sasa kutoka hapo, sasa uende nyumbani. Huyu anaitwa Pastor Muturi. Yaani alikuwa anataka atoe 50, aende na 30, about 120. Ndio atafute 80, irudi vile zili. Oh. Go home. Nimekufungua, nimekuweka huru. Unaamini umefunguliwa? Nimekubariki, wewe ni tajiri. Unaamini? Go home in peace. Leta. Kuja. Unaona vile muujiza inakujaga? When you serve God, Mungu anaguza mtu mwingine mahali. That's how my God works. Nyinyi mlitaka nimhurumie. That is my God now. Hivyo ndio Mungu wangu anafanya. So wakati namuitia sadaka, thank you. Leta. Oh. Sasa alikuwa anabaki na 120, sasa hii amebaki na 1200. Mungu amembariki mara 10. Mara 10, na hivyo ndivyo Mungu ananiambia nikwambie umebarikiwa mara 10. Ya vile ulikuja hapa umerudi nyumbani 10 times. Mwanadamu angeona ni kunyang'anywa, lakini si kunyang'anywa. Oh my God. Oh, ona ingine tena. Oh, ona ingine tena. Hey, hey. Hii ni 1700, 800. Leta ingine 100. Nataka ifike 2000. Bado 100. 15, 17, 18, 19. Nipatie. Eh? Muongezee elfu ingine moja. My God. Guy. Unaona anga yake sio nyepesi. Si unaona ni mtu heavy duty. Guy. My God. 25. 100. Alikuangura mahali 200 ya watu. Ndio kuja atumikie Mungu. Jamani, amerudi nyumbani na 3000. Unaweza ona kama ni kupoteza. 200 imewekwa kwa madhabahu, Mungu naye anamfungulia mlango. Shika hii ni yako. That is my God. That's what he can do. Utalipa ya wenyewe na ubaki na 2800. Go home in peace. Oh.